Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amepata afueni baada ya mahakama kuu ya Kiambu kuizuia tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC dhidi ya kumhangaisha na kumkamata hadi pale kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji Dora Chepkwony aidha amezuia kuwasilishwa kwa ombi la kupinga agizo lake kutoka kwa mlalamishi Stephen Mwangi na mpiga kura mmoja wa eneo la Limuru. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 4 mwezi Julai, huku pande zinazohusika kwenye kesi hiyo zikitakiwa kuwasilisha hoja zao.
From Kikuyu to Oxford. Your Lordship, humbly we request you be brought to you when it is complete and when the
EACC has been acting unlawful to harass our governor, despite the fact that the matter still pending the determination of the Honorable Court. The court has reacted and given the order. Officially, the EACC has been stopped by High Court that the status quo to be maintained. That means that our governor will not be harassed anymore until determination of the petition that yet to be determined before the Honorable Court is over. So they have to comply that our governor will not be interrupted. He will continue to serve the great people of Kiambu in terms of the development. He will continue to serve the people of Kiambu without harassment, without stress by EACC. Now, everything is okay for now.
Na mtazamaji, katika taarifa kusikitisha ni kwamba